Baba, ni wakati mwingine wa kusikia neno lako. Baba, kila mpendwa aliye mahali hapa na mkabidhi mikononi mwako. Baba, kafungue macho yake ya ndani, kafungue masikio yao ya kiroho ni kwa ajili ya kulipokea neno hili. Baba, likafungue maisha yao, likawaponye. Baba, likafungue Baba maisha mapya ya kiroho ni kwa ajili ya wapendwa hawa, likazidi kukuza utu wa ndani ni kwa ajili ya maisha yao ya Kikristo. Baba, likazidi kunena baraka na mafanikio juu ya maisha yao. Baba, likaonye, likaelekeze. Nami najikabidhi mikononi mwako kupitia Roho wa Bwana. Kaachilie Baba mtiririko usio wa kawaida na ufahamu na ufunuo utokao kwako, maana yeye ndiye anayenitia nguvu.
Yes.
Akanene nami, akanielekeze ni kwa ajili ya kunena na watu hawa.
Oh yes.
Baba, mawazo yangu yakaangamie, ndipo Baba ukainuliwe katika mkao huu.
Oh yes.
Wacha Baba jina lako likainuliwe mahali hapa, uweza wako ukaonekane mahali hapa, nguvu zako zikaonekane mahali hapa, uwepo wako ukaonekane mahali hapa, na sauti yako ambayo ina uwezo na mamlaka Baba ikanene na mtu mahali hapa, ni kwa ajili ya maisha yao.
Oh yes. In the name of Jesus. Oh yes. Oh yes. In the name of Jesus. Oh yes. Oh, in the name of Jesus. Oh yes. Oh yes.
Zidi kutuhudumia kupitia kwa neno lako, zidi kunena kwa ufasaha kupitia kwa neno lako Baba, masikio yao yakafunguliwe, ndipo neno hili likapate alama ndani ya mioyo yao, ndipo Baba likawe silaha juu ya maisha yetu kama Wakristo.
Ndio Yesu. Ndio Yesu. Oh yes. Ndio Yesu. Oh yes. Oh yes.
Asante ni kwa sababu tuko tayari kunena nasi na umeandaa mioyo yetu. Wacha kila kizuizi kilicho juu ya maisha yetu, mioyo mizito Baba, roho ya kutosikia Baba, ninaikemea sasa katika jina la Yesu.
Oh, jina Yesu Kristo.
Haina uwezo, haina mamlaka juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. In the name of Jesus. Oh yes.
Wacha Roho wa Bwana ukatawale, uweza wako na mamlaka yako Baba yakaonekane mahali hapa, maana wewe ndiye kidole na nguvu ya Mungu mahali hapa.
Tawala Yesu. Oh yes. Oh yes. In the name of Jesus. Oh yes.
Wacha ukajidhihirishe kwa njia ya kipekee, ni kwa ajili ya ibada hii. Pokea sifa na utukufu Baba, nimeomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo, amen.
Oh yes. Amen.
Pigia Yesu makofi. Waimbaji, asante ni kwa sababu ya nafasi hiyo ambayo Mungu amewatumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuchukua nafasi hii ni kushukuru wewe uliyefika mahali hapa. Ni kwa neema ya Mungu amezidi kukuongezea, amekupa afya na uzima, amekupa nafasi nyingine ya kufika mahali hapo ukamwabudu. Jipigie makofi, maana ninaona mnapendeza kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa uweza wetu kuja mahali hapa, si kwa nguvu zetu, si kwa mawazo yetu, imegharimu mkono wa Mungu. Mwambie tu Mungu ni asante. Ukimpigia shangwe na vigelegele ni kwa ajili ya jambo hilo. Si kawaida jambo hili. Basi ni kwa ajili ya wale wageni, mama yetu pale na dada yetu. Kwa majina ninaitwa Joseph Waema. Asubuhi ya leo nimeokoka, ninampenda Kristo, nimemuona katika maisha yangu, amenitoa mbali, amenibariki na familia, amenibariki na watoto, na amenibariki na uhai na uzima asubuhi ya leo, nami ninamshukuru. Basi mchana wa leo nataka tukaangalie neno la Mungu kwa muda yule ambao atatupatia ni kwa ajili ya kunena neno hili, maana siwezi kupanga masaa. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka tukaanzie pale katika kitabu cha Petro wa pili kifungu cha kwanza pale mstari wa pili na watatu.
Na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Soma tena vizuri mara ya pili.
Neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ninataka tukanene neno la Mungu Na kichwa cha neno letu ni kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema kumjua Mungu. Sema kumjua Mungu. Na swali nitakalouliza pengine mchana wa leo, hujawahi kujiuliza ninamjua Mungu ama nimekwisha mjua Mungu? Na kama ninamjua Mungu, ninamjua kwa kiwango gani ama kwa sehemu gani? Na faida ya kumjua Mungu ni nini katika maisha yangu ninapomjua Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Maana saa ingine tunaambiwa tumjue Mungu, tumfahamu Mungu. Na ninataka nikwambie, kumjua Mungu lazima umjue Yesu, ndipo uweze kumjua Mungu. Ikiwa haumfahamu Yesu, hauwezi kumjua Mungu. Maana Yesu ndiyo njia ya kwenda kwa Baba, na hatuwezi kwenda kwa Baba bila Yesu mwenyewe aliyekuja hapa ulimwenguni, akafa, akazikwa, kisha akafufuka, ameketi mkono wa kuume, anakuombea, ndiye wakili wako mkuu mbele ya Baba yetu. Kwa hivyo Petro anazungumzia maneno haya ni kwa ajili ya kumfahamu Mungu, maana kumfahamu Mungu kuna faida katika maisha ya Mkristo. Lakini kabla hujamfahamu Mungu, Mungu alitupenda, alitutambua hata kabla sisi hatujamtambua, hata kabla sisi hatujampenda, alitupenda kupitia kwa huyu mwanaye Yesu Kristo, ndipo akamleta katika ulimwengu huu afe ni kwa ajili ya maisha yetu, atuondolee dhambi, na akaja na neema na ukweli. Na ndipo unamuona Petro anazungumzia maneno haya, anasema na neema iwe kwenu na amani iongezeke katika kumjua Mungu na Yesu Kristo Bwana wetu. Na kiini chetu ambacho ni kumjua Mungu, ni lazima umjue Yesu ndipo uweze kumjua Mungu. Na unapoweza kumjua Yesu, utamjua Mungu, utaona baraka zake, utaona mafanikio yale yaliyoko katika kumjua Mungu, na neema na kibali itaongezeka katika maisha yako. Utakuwa chochote unachofanya, chochote unachoguza, akizaliwi kwa misingi nyingine, lakini kitazaliwa kwa imani, kitazaliwa katika kumwamini huyu Mungu, kitazaliwa katika kumjua huyu Mungu kuwa yeye ndiye kimbilio lako, yeye ndiye msaada wako. Na wale wanaomjua Mungu wamekwisha fanyika wana, nao wanapomlilia wanamlilia Baba yao aliye mbinguni ambaye hanawatambua. Na mpendwa, nataka utambue katika hali hii ya kumjua Mungu ndipo upate neema hii. Ni lazima uangalie maisha yako, uangalie mwenendo wako, uangalie mimi nimekwisha kuwa mwana, ninakaa kama mwana ama ninaishi maisha yale yangu ya zamani. Kwa hivyo wapendwa, Petro anasema neema hii iongezeke katika maisha yetu, lakini tuna jambo la kuwa lazima tumfahamu Mungu, na kumfahamu Mungu ni lazima tujue neno lake, ni lazima tujue neno lake vile linavyotuelekeza na kulitii, ndipo tukaweze kumjua huyu Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo amani ikaonekane katika maisha yetu, ndipo tukawe na furaha katika maisha yetu. Na ndipo Petro anaelezea, anasema tunapohitaji kukutana na neema hii ni lazima tumjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, ikiwa wewe hujachukua hatua ya kumtafuta Mungu na kumjua siku ya leo, ni lazima unapokuwa katika maisha haya ya mwezi huu wa kufunga, ni lazima umwambie Mungu, ninahitaji nikujue. Na Mungu anafahamika kupitia kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na neno lake ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unapolifahamu na linachukua nafasi ndani ya moyo wako, unazidi kumfahamu huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tuna nafasi ya kumtafuta Mungu, na tunapomtafuta Mungu tumfahamu yeye, yuko tayari Kukutana na maisha yetu. Yeye yuko tayari kuangalia kilio chetu, ndipo tukaishi chini ya neema hii ambayo Petro anaizungumzia.
Amen.
Na Petro anasema neema hii na iwe kwenu na amani iongezeke. Lakini itaongezeka vipi? Tunapoweza kumjua huyu Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo wapendwa, hatuna shortcut ya kuongezeka katika maisha yetu. Hatuna shortcut ya kuona baraka juu ya maisha yetu. Hatuna shortcut ya kuwa na amani katika maisha yetu bila kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mchana wa leo nina imani utachukua nafasi ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani yuko tayari kuanza kumjua Mungu? Ninajua pengine unamjua, na kama unamjua ukazidi kumtafuta na kumjua zaidi, maana unapomjua zaidi, weka mkono chini. Bwana Yesu asifiwe. Unapozidi kumjua zaidi, anakuwa tena ni rafiki wako wa karibu. Na anapokuwa rafiki wako wa karibu, wakati wa kilio, wakati wa matatizo, unamueleza yeye, maana yeye ndiye rafiki wa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Wakristo tumekuwa na mashida mengi, tumekuwa na vilio vingi, lakini wakukimbilia ni marafiki, wakukimbilia ni watumishi, wakukimbilia ni mahospitali. Lakini tunaye rafiki wa karibu ambaye tumemwacha, ambaye ana suluhisho ya kila tatizo linalokusumbua katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumjue huyu rafiki, maana rafiki unapomfahamu utanena naye, utakuwa karibu naye, ni kwa ajili ya kumweleza shida zako. Lakini watu wengi, Wakristo wengi hawamjui huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo sana sana Wakristo wengi tunamkimbilia Mungu saa ile kuna tatizo. Wakristo wengi tunamlilia Mungu saa ile unaona haiwezekani. Lakini ni ombi langu uanze tu kidogo kidogo na mazoea jinsi ya kumjua huyu Mungu, kama vile ulivyo na rafiki wa hapa ulimwenguni. Rafiki wa hapa ulimwenguni ukikaa naye, ukiulizwa ueleze, utaeleza kuwa ninamjua yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini Wakristo wengi ukimuuliza Yesu ni nani, atakwambia tu mimi najua aliniokoa pale msalabani. Mimi ninajua tu alikuja ni kwa ajili ya dhambi zangu na basi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni rafiki mwema. Yesu ni ndugu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Mungu kwetu, anayetupenda, anayesikia kilio chetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapokuwa karibu na yeye, na ndipo akasema katika kile kitabu cha Yohana, mimi ni mzabibu na nyinyi ni matawi. Bwana Yesu asifiwe. Na matawi bila mzabibu hayawezi kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima tujiunganishe na huyu Yesu, ndipo maisha yetu yaweze kuongezeka, ndipo maisha yetu yaweze kuwa na faida hizi za Mungu. Lakini kati yetu na Yesu kuna mwanya. Bwana Yesu asifiwe. Kati yetu na Yesu hakuna kiunganishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, ni ombi langu tukazidi kumjua huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Musa alipokuwa akiongoza wana wa Israeli, kuna maneno aliyanena, ninataka niyanene kabla hatujaenda mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Na kile kifungu cha 33, 13, 14, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, nionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Akasema, uso wako utakwenda pamoja nawe, nami nitapata raha. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotembea katika hali ya kuwa karibu na Mungu, matatizo yetu yamekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo unaona Musa anafanya ombi hili, anamwambia Mungu, nataka nikuone katika safari hii pamoja mimi na watoto wako, ambalo ndilo taifa lako hili.
Sisi tumekwisha fanyika wana, lakini kutembea kwetu tunatembea bila huyu Yesu kumjua na bila kumfanya rafiki na bila kumlilia na kumuonyesha kilio chetu. Tumemsahau, tumemwacha mbali, hatujamjua. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kutii neno lake, hatutambui neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, lazima tuchukue hatua ya kumfahamu huyu Yesu, ndipo atuonyeshe njia ya kwenda kwa Baba na kumfahamu Baba zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, kwa kuwa uweza wake na uungu umetukirimia vitu vyote vilivyo vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vile tunavyohitaji, maisha yale tunayohitaji, uzuri ule tunaohitaji, baraka zile tunazohitaji, mafanikio yale tunayohitaji, amani tunayohitaji, furaha tunayohitaji katika ulimwengu huu, ni lazima tumjue Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tuliweka pale hapa katika hii karatasi yetu ya mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuliweka hapa knowing God. Sijui kama wewe ulichukua hatua ya kutafuta kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umetafuta nafasi, maana kumjua Mungu kuna faida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chochote tunachohitaji, maana maandiko yanasema kwa kuwa uweza wake, yaani nguvu zake, nguvu ambazo haziwezi kufananishwa na nguvu zingine. Mungu ambaye hajawahi kushindwa, Mungu ambaye hajawahi kushindwa na jambo lolote katika ulimwengu huu, ndiye Mungu tunayemzungumzia na ndiye mwenye nguvu za kiungu ambazo Petro anazungumzia, ambazo zinaweza kuleta chochote kinachohitajika katika maisha ya mwanadamu. Lakini mambo haya ni lazima tumjue, ndipo imani ichukue nafasi katika maisha yetu, tuweze kumwita katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye nguvu zake ni nguvu za kipekee, hajawahi kushindwa. Lakini nguvu hizi ni lazima tuchukue hatua ya kumjua yeye na kujua neno lake, ndipo tunaposimama na maombi tukaone uponyaji, tukaone ukombozi, tukaone kufunguliwa, tukaone amani hii, na mwisho tukaone mafanikio ambayo Petro anayazungumzia ya vitu vyote ambavyo utukufu huu wa mbingu umetukirimia. Bwana Yesu asifiwe. Na leo kanisa linalia, leo Wakristo wengi wanalia, lakini uweza wa Mungu umetukirimia kile kinachohitajika katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini tunalia? Jibu ni kwa kuwa Wakristo hatujamjua Mungu huyu, ndipo tujue njia za kumwendea. Hatujamjua Mungu huyu, ndipo tujue kumuita katika mapenzi yake. Hatujamjua Mungu huyu, ndipo tuweze kuwa karibu naye. Tunapokuwa na kilio, tumwezeshe kumkaribisha katika maisha yetu. Tunaishi maisha ya kupenda ulimwengu huu, tunaishi maisha ya kutazamia vitu vya ulimwengu huu, tunaishi maisha ya kutomjua huyu Mungu na kutambua uweza wake. Maana utakapomjua utajua uweza wake, utakapomjua utajua hili si tatizo kwake kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, ni ombi langu kama Petro anavyonena mahali hapa, anasema kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na wema wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna nafasi ya kumjua. Bwana Yesu asifiwe. Na amekwisha tupa nguvu ya kuchukua nafasi ya mamlaka na nguvu katika maombi, na ametukirimia nguvu hii kupitia kwa Roho wake Mtakatifu ambaye anatutia nguvu, anatuelekeza, anatufundisha, ananena nasi, ametupa kila kipawa kinachohitajika Ni kwa ajili ya kutawala ulimwengu huu kama Wakristo. Lakini sisi kama Wakristo tunaonekana wanyonge, ingali nguvu tumekwisha pewa. Tumekwisha pewa watumishi ambao wanasimama kwa ajili ya maisha yetu, wamekwisha pewa vipawa kama ndugu alivyosema mahali pale. Watumishi wamekwisha simamishwa, wale ambao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli na wanamjua Mungu, wamekirimiwa neema hii ni kwa sababu ya vipawa na utumishi ambao Mungu amewatengea kufanya katika ulimwengu huu, ndipo wakaweze kuleta maisha mazuri, wakaweze kuleta maisha ya kiroho mazuri kwa maisha ya Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tunayo nafasi ya kumjua Mungu. Tunayo nafasi ya kutawala ulimwengu huu kupitia kumjua Mungu. Maana tunapomjua Mungu, maombi yetu yatakuwa na nguvu na mamlaka. Ndipo ndugu yake Yesu Yakobo anasema, twaomba lakini hatupati chochote, ni kwa sababu twaomba vibaya. Hatuombi katika mapenzi ya Mungu, maana hatujamjua Mungu na hatujamjua Yesu. Maana tukimjua Yesu ambaye ni neno la Mungu, huyu Mungu tutamjua. Tutajua mapenzi yake. Tunajua tunachohitajika kufanya tukiwa hapa ulimwenguni. Tunajua tunachohitajika kufanya tukiwa hapa ulimwenguni kama Wakristo. Tutajua haki zetu. Tutajua ni nini tunahitajika kufanya wakati matatizo yametufika kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, ni ombi langu tukazidi kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapomjua Mungu, sioni jambo lolote ambalo litakuwa zito katika maisha yetu hapa ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna maneno ambayo Ayubu aliyanena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu kumjua Mungu. Ayubu 22:21.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokukujia.
Soma vizuri.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anasema umjue Mungu sana ili huwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tumjue Mungu, na tunapomjua Mungu tutajua haki zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua tunachohitajika kufanya katika maisha yetu. Na anayemjua Mungu huwa anamwamini Mungu. Anayemjua Mungu anamtumainia Mungu kwa kila jambo, avunjiki moyo. Lakini Wakristo wengi ni kwa sababu ya kutomjua Mungu, jambo likianguka wewe unaona kushindwa tayari. Jambo likija wewe unaona tayari hii haiwezekani. Lakini Ayubu ni mmoja ya wale watu ambao walipitia mapito mengi katika maisha yao ambayo sote tunayajua. Lakini katika maandiko haya anasema tumjue Mungu sana. Ninaona neno sana, ili tuwe na amani. Na Petro naye anasema amani hii ikazidi, tumjue Mungu ikazidi katika maisha yetu. Kwa hivyo wapendwa, tumjue Mungu ndivyo mema yazidi kutukujia katika maisha yetu. Na wanaomjua Mungu wanamtumainia Mungu, na ndipo Daudi anasema nao wakujuao jina lako wanakutumainia wewe. Wanaolitambua jina la Bwana na uweza wake wanamtumainia katika kila jambo. Haya ni maneno ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, Ayubu anasema tumjue Mungu sana. Na Daudi anasema nao wanaolijua jina lake wanamtumainia, wana imani na huyu Mungu. Wanajua hapa ndipo kunapo ukombozi wangu, hapa ndipo kulipo na uponyaji wangu, hapa ndipo kulipo na baraka zangu kwa huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wengi ni kwa sababu ya kutomjua Mungu hatuwezi kumtumainia Mungu. Maana wewe Bwana haukuwaacha wakufuatao. Haya ni maneno ya Daudi.
Wanaomtumainia Mungu wanamtafuta. Wanaomtumainia Mungu wanamtafuta mchana na usiku kupitia maombi. Maadamu anapatikana. Mungu anapatikana kupitia kwa neno lake. Mungu anapatikana kupitia kumuita kwa maombi. Na maandiko yanasema tumuite, tumtafute katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuzidi kumjua Mungu, tumtumainie, na ndipo tunapozidi kumtumainia tutatii neno lake. Maana umemjua, sheria yake umeijua, maandiko yake umeyajua, utazidi kutii maana wewe ni mwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unapozidi kutii neno hili, kile unachoitisha, unapomuita katika maisha yako, kitakuwa sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Nabii Isaya anayatilia maneno haya mkazo. Anasema tunapomjua Mungu, huyu ni Ayubu. Naye Daudi anasema tukamtumainie tunapolijua jina lake. Naye Nabii Isaya anasema tukazidi kuyatii maneno haya, na ndivyo neno lake litokalo kwa kinywa chake alitarudi bure katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama anasema kama vile mvua iangukavyo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tusome. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, alitanirudia bure, mbali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanyikiwa katika mambo yote niliyolituma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa ananena kupitia kwa neno lake, na tunapolitii na kumtumainia na kujua yeye anaweza, neno lake lina faida katika maisha yetu. Neno lake alilolituma ni kwa ajili ya kufungua maisha yako, litafungua maisha yako na kunena mema katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tunayo kila sababu ya kumjua huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumjua Mungu. Na kama unaona uvivu wa kumjua Mungu, nataka nikwambie, ikiwa haumtafuti Mungu kwa bidii, basi umejifungia mafanikio yako. Ikiwa umtafuti huyu Mungu kwa kumjua zaidi, ndipo ukawe karibu naye, unagutuka tu saa ile unaona kimeumana. Mungu hana emergency. Acha nikwambie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana nini? Hakuna cha ambulance. Bwana Yesu asifiwe. Ambulance ziko wapi? Ziko pale hospitali. Nge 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 nge, peleka Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana emergency. Anataka umtafute kila wakati. Muwe na uhusiano mzuri kila wakati. Uishi maisha yanayompendeza kila wakati. Maana Daudi pia anasema kilio cha mwenye haki chasikika na kupendeza machoni pa nani? Pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusingoje dakika ya mwisho. Jamani pasta, hapa usiku siwezi. Jamani pasta, lete meza ya Bwana ni meze. Hapana. Hapana. Jamani niombee wokovu, nimekuwa nikiishi maisha ambayo si mazuri. Anza kumtafuta Mungu mapema. Anza kubadilisha mienendo. Kama ni kitu kana kusumbua, achana nako. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo huyu Mungu apate nafasi ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna emergency, hata si magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata si matatizo. Kuna emergency ya kurudi kwa mwanae Yesu Kristo. Jiulize, akirudi ghafla utakuwa wapi? Maana umejifichilia hako kakitu kasiri. Unasema mchungaji hakuoni, lakini Mungu aliye juu mbinguni anakujua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anayeishi juu mbinguni anakufanya nini? Anakujua, anakuona kila wakati, lakini yeye ni Mungu mwema, ni Mungu mvumilivu, amekupa maisha mengi uishi, ubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nafasi hii ambayo tumepewa na Mungu ametupa ni kwa sababu ya kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho Tunapotii neno lake, huwa anachukua nafasi, anakaa ndani ya moyo wetu, anafanya makao kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya nini? Anafanya makao. Maana katika kitabu cha Yohana 14:23, Yesu akajibu akamwambia mtu, akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisikize mahali hapa kwa umakini sana. Mtu akimpenda Mungu na kumtafuta Mungu atashika nini? Atashika neno lake. Na anaposhika neno lake atalitii na kutenda sawasawa na neno la nani? Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na unapotenda sawasawa na neno hili la Mungu, yeye anaahidi Yesu na Baba mwenyewe watafanya makao ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na nikuulize swali, kama Baba mwenyewe, kwanza wacha nisome hiyo mstari nimalize tu, ndipo Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo la kwanza tumesema lazima umpende Yesu Kristo ndipo uweze kumjua Baba. Na ukimjua Baba matatizo yote yamekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo la kwanza, unapofanya nini? Unapolipenda neno lake, Bwana Yesu asifiwe, na kulishika, Baba yake wa mbinguni naye atakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Atakupenda. Nasi tutakuja kwake. Mtu huyu, ninaongezea maneno yangu, haisemi mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tutakuja kwake mtu huyu na kufanya makao kwake. Mtu huyu gani? Yule ambaye anampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yule ambaye analipenda neno lake na kutenda mapenzi ya Mungu kupitia kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tuna nafasi nzuri ya kumpenda Mungu. Tuna nafasi nzuri tunapompenda Mungu akachukua nafasi na kukaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wapendwa, ikiwa Yesu na Mungu mwenyewe watapata nafasi ndani ya maisha yetu, Roho wa Bwana pia naye yuko, maana hili ni hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe. Ni hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tuna kila sababu ya kumpenda huyu Mungu na kumjua kila wakati na kutafuta jinsi ya kumpendeza. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tukapate kuishi maisha yale tunayohitaji. Wapendwa, tunapokaa katika hali hii ya kumtafuta Mungu na kumpenda Mungu na kulitii neno lake, imani yetu itabadilika. Imani yetu haiwezi kuwa imani ya kuyumbayumba. Imani yetu itakuwa ni imani ya kujua tunaye Baba ambaye tukishikwa na jambo yuko tayari kututetea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo Yesu siku moja aliandamwa na vipofu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Na wakamlilia, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, tuonee huruma. Lakini kabla hajawaombea aliwauliza swali ambalo ni swali lazima ujiulize siku ya leo. Na Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu, mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu wakamwendea. Yesu akawaambia, mwamini kwamba naweza kulifanya hili? Neno hili litakapopata nafasi ndani ya maisha yako, ndipo kumjua Mungu na Mungu, ndipo kumjua Yesu, na ndipo utaweza kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na unapowajua hawa na wamekuwa ndani ya maisha yako, imani yako si ya Mkristo wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako si ya kuyumbayumba tena. Maombi yako si maombi ya kubahatisha tena, maana neno la Mungu liko ndani yako. Ukitamka kitu, unatamka kitu kulingana na mapenzi ya Mungu, maana neno la Mungu liko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Yesu akawauliza swali hili, Mnaamini ya kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipogusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Kwa kadri ya imani yenu mfanye nini? Mpate. Leo hii kanisa imani imetoweka. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii, Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kanisa imani imefanya nini? Tuna mirengo mingapi? Tuna mirengo mingapi? Miwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa humjui Mungu, utatembea katika kutomwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utatembea katika hofu na kutomwamini Mungu. Utatembea katika hofu ya kutowaamini pia mitume wake na watumishi wake wale ambao wamesimamisha. Na ndipo unaona saa nyingine tunaangalia watumishi, unasikia mtu kweli Mungu naona. Na unaanza roho ananiambia. Wacha roho azidi kukwambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana unena. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana ufanya nini? Unena na akosei. Bwana Yesu asifiwe. Anatuelekeza katika kweli yote, maana ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukitembea katika hali ya kutomjua Mungu, tutatembea katika hali ya kutoamini na katika hali ya kumtumainia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo unaona kanisa lina matatizo. Kanisa linachanganyikiwa katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapomjua Mungu na kumfata na kunyenyekea na kushuka kama Yesu alipokuwa katika ulimwengu huu, alinyenyekea, ndipo mapenzi ya Bwana yakatimia katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hangenyenyekea, mimi na wewe hatungekuwa na nafasi ya kukaa hapa tukisema Kristo ni Bwana alituokoa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na uwezo wa kupinga kila jambo ambalo lingefanyika katika maisha yao, lakini Roho alimsaidia kuvumilia. Roho alimsaidia kuwa na karakta ambayo inatakana iwe katika maisha ya Mkristo. Karakta ya tunda la Roho, uvumilivu, upendo, kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Wakristo tumekuwa na tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Tunyenyekee, tushuke, ndipo tukawe kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoishi maisha ya kama Yesu, ni kwa sababu ya kulifahamu neno hili, tutaishi maisha ya ushindi. Tutaishi maisha ya kumwambia shetani, hapana, hapo umefika, hacha, na atasikia. Maana unamwambia kulingana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa nyingine shetani tunamkemea na makelele. Shetani tunamkemea na maneno yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimwambia imeandikwa, yeye huwa ni mwaminifu na anasikia kwa neno la Bwana na analiheshimu. Lakini si we toka hapa. Toka hapa ninakujua. Wewe uniwezi wewe. Haya ndiyo maneno ambayo hayatatusaidia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tuwe kama Yesu. Tushuke, tunyenyekee. Hata yanapokuwa magumu, hata ilipofika mahali anaona mauti haya, akaomba tuombe, akamwambia baba yake, ninaomba uniondolee kikombe hiki, lakini kama iwezekani, wacha mapenzi yako yafanye nini? Yatimie. Mimi na wewe ninajua wote tunalia, wewe Mungu hujui haya ninayopitia, hujui. Bwana Yesu asifiwe. Hajui. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, Mungu ni mkuu. Mungu ni mwenye uweza. Mungu ni wa kuheshimiwa kuliko vitu vyote ulimwenguni. Lakini Wakristo wengi hatuna heshima na huyu Mungu. Wakristo wengi hatushuki na kunyenyekea ni kwa ajili ya kumwabudu huyu Mungu. Tumekwisha fanya mazoea. Tumekwisha fanya mazoea na huyu nani? Na huyu Mungu. Kwa hivyo wapendwa, Yesu mwenyewe alinyenyekea akiwa mwana, alishuka akiwa mwana.
Na ndipo mapenzi ya Mungu yakatimia, na ndipo leo tunaona ushindi, na ndipo leo yuko hai, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, akituombea, akimkumbusha, tazama damu iliyomwagika msalabani ni kwa ajili ya huyu mtoto anayekulilia. Na akikuangalia ndani, anaona image ya Yesu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo hutakosa kusikia jibu, hutakosa kuona ushindi, hutakosa kuona utakaso na uponyaji katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, nataka nikwambie tu, wacha Mungu akikuangalie akaone sura ya Yesu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana umekwisha fanyika mwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo maandiko katika kitabu cha Waibrania 1:3 inasema hivi: yeye kwa kuwa ni mng'ao na utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivivua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu uko juu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, nataka nikwambie, Yesu anapopata nafasi ndani ya maisha yako, maana umemjua, kama Petro anavyosema, tumjue Yesu kwanza, ndivyo tumjue Baba. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa Mungu akikuangalia anaona image ama mfano wa mwana wake ndani yako, na anasema hakika huyu ni mwanangu, huyu ninahitaji kumtoa katika maangamio, ninahitaji kumtoa katika hali hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutoke katika yale mambo ya kusema hapana, ninaamini, hapana, niko katika kanisa. Maana kanisa mahali lilipo sasa, tunatembea na udini. Mimi ni Mkristo, lakini hatumjui Mungu. Tunatembea kwa kuwa mimi ninakiri neno lake na najua anaweza. We only confess the word without faith, without knowing God. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo imekuwa tatizo kubwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunachukua imani ambapo hatumjui tunayemchukulia imani hii. Tunakiri, tunamtolea, na hapa ndipo tulipo. Lete, ndipo Mungu akutakasa. Lete, hapa ndipo tulipo. Ufundi huu, ufundi, wacha niuite ufu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mko kimya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana, ninatoka kwa ufundi huu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Petro amesema, nataka turudi pale mstari wa 3 kabisa kabla sijaidhinisha maneno haya. Sio kasema ni maneno ya kwangu. Mimi sikukatazi kupeana kule unapeana, kapeane, sikukatazi. Sikukatazi kule unapanda mbegu, kapande, sikukatazi. Panda, ukipanda pojo leo, kesho panda mahindi, kesho panda nduma, zitamea nduma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukipanda neno la Bwana litazaa mafanikio katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukipanda nini? Neno la Bwana hapa ndani ya moyo wako litazaa mafanikio, litazaa baraka juu ya maisha yako, litazaa amani katika maisha yako, litazaa furaha katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haya, rudi pale pale kabla sijaidhinisha maneno haya.
Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu tukimjua amekwisha tukirimia vitu vyote vinavyohitajika katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi kanisa kwa wakati huu, katika miaka hii tunayoishi, watu wanaishi katika kuwa mimi ni Mkristo, mimi ninaamini, mimi nina imani, ninaweza kukiri mambo haya na tunakiri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaweza nimtolee hiki ndipo niweze kupokea kile ninachohitaji. Nataka nikwambie, Mungu ana haja na moyo wako. Mungu ana haja na uhusiano wako wa karibu na yeye.
Hana haja na vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nguvu zake zikafanye kazi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Yesu akafurike ndani ya moyo wako, ndipo akuelekeze katika baraka zako na mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atafurika ndani ya moyo wako vipi? Wazungu wanasema let Jesus overflow in your heart. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukitamka kitu natamka Biblia. Ukitamka kitu natamka neno lake. Hii ndio Yesu akafurike ndani ya moyo wake. Na utakaposimama unamwambia Baba, niko katika hali hii, unanijua, ninakupenda, ninakufahamu. Anakuambia mwanangu, niko hapa, limekwisha timia. Maana una uwezo na mamlaka ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na imani yako si ya kawaida tena, si imani ya kuyumbayumba. Maombi yako si yale Yakobo anasema twaomba lakini twaomba vibaya. Imani yako ni ya kukamilisha chochote ambacho umetamka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tunasamaha, tukabadilike, tutoke katika hali hii. Maana Petro anasema tumepewa kila kitu, lakini kanisa hapo katikati kuna kitu kimetufunga watu wengi. Hapo katikati, hapo katikati ndipo tuone zile faida za kumjua Mungu. Kuna kitu hapo katikati na limekuwa wingu zito katika karne hii ambayo tunaishi mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nikianzisha jambo la kukukwambia lete tu hapa, fanya hivi, fanya hivi, maelekezo ambayo yako katika Biblia hii, nitakuwa na wateja wengi. Lakini nitakuwa na kuelekeza katika mapenzi ya Mungu? La. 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 Na hapo ndipo nilipo. Na mimi hautanipata. Afadhali ukisikia unaona neno la Mungu alikufai, kimya. Nyamaza tu. Nyamaza tu na mwambie Mungu nisaidie kubadilika. Na anakupa nafasi ya kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tukabadilike, tukatoke. Huu ujumbe kama ungekuwa wimbo, hapo ndio ingekuwa climax ya wale. Hapo mimi nasikia hapo lazima uruke ng'ambo ile. Bwana Yesu asifiwe. Hapo juu Petro, Yakobo, Daudi, Isaya wametuambia mambo haya yote. Lakini hapa tuko kwa climax hapa ambapo kuna kamba wewe uiruke uende ng'ambo ile. Lakini hapo ndipo pana kizaazaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Confession hii inayosema ama kukiri maneno haya bila mpangilio. Mimi najua mmekaa kwa makanisa haya, nenda omba Yesu ni Bwana mara 70 na mambo yako yatakuwa. Si hizi vitu mmepitia. Wewe hujaziona ama unafikiri haziko katika karne hii. Nenda homba hombi hili mara 77. Unakesha asubuhi. Zimekwisha kuwa katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Lete sasa tuko kwa heji ya kuleta. Hapa climax ya kuleta ndio tuko. Bwana Yesu asifiwe. Kiri maneno haya, unapewa vifungu. Kiri maneno haya. Hata hujaelezwa meaning, haujaeleza yanasemaje, wewe ni kukiri tu. Bwana Yesu asifiwe. Iko pastor mmoja aliniombea wa Uganda. Anakuambia piga hivi. Unafungua mara ya kwanza, ujumbe wako hauko hapo. Unafungua mara ya pili, ujumbe wako. Fungua mara ya tatu. Ehe, hapo hapo, hebu basome. Unasoma. Na kweli ni kama inakulenga. Ukisoma unapata lile tatizo unamlilia ndilo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuna nini? Hakuna suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Atakwambia tu ujumbe wako ndio huo, nimekupa ujumbe wako na yamekwisha. Akuombea. Na hapo ndipo tulipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, nataka nikwambie hivi. Ikiwa ni kazi yako, ikiwa ni ndoa, ikiwa ni biashara, ikiwa ni watoto wako, ikiwa ni maisha yako, nataka kile unachofanya uhakikishe Kinalingana na neno la Mungu na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukifanya hivyo, kile tunachofanya kitazaliwa kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Na imani, wapendwa, ina matendo. Bwana Yesu asifiwe. Imani ina nini? Ina matendo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoishi katika njia hii, kibali na neema hii itazidi katika maisha yetu, itaonekana katika maisha yetu. Lakini Wakristo tumekuwa hatutembei na neema hii ambayo Yesu aliileta, imejaa katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutembei katika neema hii ni kwa sababu ya kutomjua Mungu wetu. Tunapomjua Mungu, tutatembea katika neema hii, tutatembea katika kibali. Chochote unachoanzisha, hata ukianzisha ka kitu kadogo, katafaulu ni kwa sababu ya neema hii, katafaulu kwa sababu ya kibali hii. Watu wengi tumeanzisha mambo na misingi mibaya, na unapata vitu hivi haviwezi kufaulu, maana haujaanzisha katika jina la Yesu, haujaanzisha katika mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Juzi Ijumaa nilikuwa naongea na waombezi hapa, ninawaambia, niliwapa mfano wa mti na nikawaambia mti huu mafanyikio yake ya nje uone wapendeza, kuna mzizi kule chini. Lazima mzizi unaanzanga kwenda huko ndiko huku kunene. Tuko pamoja? Lazima uende kule chini utafute maji na madini, ndipo uone kuna green green kwa pendeza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Wakristo wengi tunanenepea juu, tunanenepea juu, na jua likija unanyauka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nguvu yako ikiwa ni hapo chini, ambayo ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hautanyauka. Bwana Yesu asifiwe. Maana uhai huko. Yesu alikuja ndipo mimi na wewe tupate nini? Uhai. Na tena si uhai. Biblia inasema uhai te abundant life. Hebu yuko wapi? Hebu tusomee. Si ka uhai tu. Ama uhai ni uhai extra life.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja ndipo sisi tuwe na uhai, kisha uhai tele tele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, wacha tukamtumainie yeye, tukamuite yeye kwa kila jambo tunalotaka kuanzisha katika maisha yetu. Ni ombi langu, kama unataka kufaulu na kusonga mbele, zidi kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka amani yako na furaha yako izidi, zidi kumjua Mungu. Maana wanaomjua Mungu wanatembea pamoja naye na wana mafanikio. Wanaomjua Mungu hata majaribu yanapokuja wana mahali pa kushikilia, atakuwa msaada kwao. Bwana Yesu asifiwe. Usingoje wakati ule umeanzisha jambo na umefika mahali umekwama ndipo unamkumbuka Mungu. Hapana. Tuanze mwanzo na Mungu, tutembee pamoja naye, tufanye kila kitu pamoja naye, maana tunamjua. Bwana Yesu asifiwe. Katika Ukristo wako, ukitaka kukua katika maisha yako ya kiroho, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema mimi na wewe ni askari. Bwana Yesu asifiwe. Na askari huyu hasiyefanya mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Askari huyu asiyeangalia silaha yake kama bado inafanya, huyu ni askari ambaye amechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana saa ile mwivi amekuja, ndipo unafanya hivi, unasema imekwama, utauliwa. Utafanya nini? Utauliwa. Askari pale amari wakiamka asubuhi, hata kama haendi mahali na silaha hiyo, wana mafuta ya kusafisha safisha. Bwana Yesu asifiwe. Wana vitambaa vya kupangusa pangusa. Hakoki hivi, aangalie msituni, ashuti, iende hewani, ajue niko tayari. Sasa ile nitaambiwa haya, toka.
Tumeitwa Mariakani, hautamuona ana mambo mengi, ni kuchukua na kuandikisha na kwenda. Lakini sisi Wakristo tumekaa katika hali ya kubahatisha, tumekaa katika hali ya kutojipanga. Wewe unakaa unajua nitampigia pasta usiku, saa nyingine itakosa kufanyika, useme pasta hajaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kitu ya kwanza umekaa bila kumtumainia huyu Mungu, umekaa bila kumjua huyu Mungu, unangojea tu emergency, pastor ataomba. Ama kama una wawili watatu, unajua yule mwingine ataomba, nisipochukua simu ni sawa, lakini unatembea na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amosi 3:3 inasema wanaotembea pamoja lazima wafanye nini? Lazima wafanye nini? Lazima wakubaliane. Wewe huwezi kuamka ghafla tu. Bokole huyu kama hatuelewani, hatukai pamoja, siwezi kumwambia wewe ni rafiki nipeleke Mombasa, ama nina shughuli kule kwa kina mama Kea nipeleke. Bokole ataanza kuuliza toka lini huyu Waema huyu. Bokole utashangaa ama utashangaa? Utashangaa tena sana. Na saa ingine kitakachokukujia karibu, pengine pastor hana tikiti na nienda maandamano. Bwana Yesu asifiwe. Pengine Bokole atasema huyu pastor hana nini? Hana tikiti. Anaongezea sijajipanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa tuna uhusiano wa karibu, tunakuwa tukiongea, tunaishi katika njia ya kuwa na ushirika mmoja. Nikikwambia nina shughuli utaniambia ni lini? Hakuna swali. Maana kuna uhusiano. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wetu ndivyo alivyo. Tusipokuwa na uhusiano naye wa karibu, saa ingine utamuita atanyamaza. Na kunyamaza huwa ni jibu pia. Bwana Yesu asifiwe. Asemi la, Mungu asemi la. Wala akosi kujibu maombi. Saa ingine anasema ngoja. Na anakuacha. Na wewe utabaki hapo ukinungunika ukisema imekuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni ombi langu kuanzia leo tunapomaliza mfungo huu, mwambie Mungu, mambo yale nimeanzisha bila kukuhusisha wewe, ninaya cancel, nataka nianze na wewe sasa. Ama pale nimefika nataka niendelee na wewe sasa. Ama pale sasa ninataka kuanza, nataka nianze pamoja na wewe. Maana nilianza bila kukujua, nilianza bila kukuhusisha. Safari yangu ya Ukristo nimekuwa nikitembea kwa kubahatisha bahatisha. Nataka Roho wako msaidizi kuanzia sasa aanze kunielekeza, na mimi nitaanza kukujua, maana nitaanza kusoma neno lako, nitaanza kutafuta kupitia kwa neno lako. Lakini wengi tunangojea, hakuna maana tena, hakuna. Ni lazima Mungu mtafute, ni lazima ufanye kazi ya kumtafuta huyu Mungu. Na maandiko yanasema nitafuteni maadamu napatikana. Bwana Yesu asifiwe. Naye akasema anapotuma neno lake alirudi Alirudi bure.
bure.
Kwa hivyo halirudi bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nataka nikukumbushe maneno ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Nao wanaokujua jina lako wanakutumainia. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe Bwana haukuwaacha wakufuatao. Wanaomfuata Mungu kila siku, wanaoishi katika nafasi ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuwaacha. This is a great promise. Hawezi kuwaacha. Lakini wengi tunalia Mungu ametuacha. Ni kwa sababu gani? Mungu hatumjui. Bwana Yesu asifiwe. Hatumjui. Na nataka nirudi tu hapa juu katika mstari huu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ni usome tu tena mstari wa 3. Maana ndiyo msingi wangu wa neno hili. Kwa kuwa uweza wako wa uungu Umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Kwa hivyo una nafasi ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie faida mbili tatu za kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema kumjua Mungu kuna faida. Kuna faida nyingi, lakini nataka tuangalie mbili tatu. Nisomee Ayubu 21 kuanzia 22 mpaka 29, lakini tutaangalia tu kidogo. Utakwenda ukasome nyumbani pale. 22, 22 anzia 22 ama 22 22. Nimetype vibaya hapa 21.
Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiondoa udhalimu mbali na hema yako. Nawe hazina zako ziweke mchangani, na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe ya vijito. Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako, kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wako kumwelekea Mungu. Utamwomba yeye, naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako, nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Hapo atakapo kuangusha utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamwokoa.
Basi ni kwa njia gani tutakaomrudia Mungu? Ni kwa ajili ya kuona mafanikio yake ama faida zetu, ama ni njia gani tutakaoanza kumjua Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Katika ule mstari wa 23 inasema tumrudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. 23 inasema umrudie Mwenyezi Mungu. Na kumrudia Mwenyezi Mungu ni kuangalia njia zako kama Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuangalia mienendo yako unayoenenda katika maisha ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Nabii Isaya 53 katika mstari wa 6 inasema sisi sote ni kama kondoo tuliopotea, na kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe. Bwana na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi. Tuna nafasi ya kujirudi, tuna nafasi ya kumrudia huyu Mungu katika mienendo yetu. Na faida ya kwanza, tunapomrudia Mungu na kumtafuta na kumjua, tutajengwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema tutajengwa.
Tutajengwa.
Tutajengwa vipi? Tutajengwa vipi? Tutakapomrudia Mungu na kumpokea tena upya, tutajengwa. Hiyo ndio faida ya kwanza. Biblia inasema kwa neno moja tutajengwa. Wale wana Biblia ya Kizungu nafikiri inasema we shall be established. Bwana Yesu asifiwe. Yale yaliyoharibika katika maisha yetu yatafanya nini? Yatajengwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zaidi ya yote tutajengwa katika maisha yetu ya kiroho, misingi yetu, maana tumemjua yeye katika maisha yetu ya kiroho. Tutakuwa wazee na kina mama walio na misingi mizuri katika mambo ya kiroho. Na watu hawa si watu wa kuyumbayumba, watu hawa si watu wa kukengeushwa, watu hawa si watu wa kubebwa na upepo, maana wako imara katika misingi ya neno la Mungu na maisha yao ya kiroho. Si watoto tena, mbali ni watu waliokomaa katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu hawa tutakuwa na nguvu na mamlaka dhidi ya yule mwovu shetani. Chochote tunachosimamisha katika maisha yetu, shetani hawezi kukitia mkono, maana wewe una nguvu na mamlaka, unajua kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tukiishi maisha ya kutomjua Mungu, kuna udhaifu mkubwa. Tutakuwa Wakristo wa kuyumbayumba. Tutakuwa Wakristo ambao hatuna imani ya kutosha katika yale mambo ambaye tunayafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo tutaishi katika maisha ya hewa hewa. Ukiambiwa leo huku kuna hili, wewe uko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka ujue gari yako ya kwenda Mombasa waijue vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu simama pale anaenda Mombasa na hajajipanga. Nitaenda na Nissan ama naenda na basi ama na, mara akiona wapasono, akiona roli pia simamisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huna mpangilio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa tumeimarika, tunamjua Mungu, tuna mpango. Bwana Yesu asifiwe. Kipanga safari yako ya kwenda Nairobi, unajua mimi naendanga na mashi. Umekwisha kata, nimekata, ni ya saa ngapi? Ni ya saa 3. Sina wasiwasi, nitatoka hapa saa 2, nimeoga, nimekula vizuri, siombi ombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiwe Wakristo wa kupangisha. Bwana Yesu asifiwe. Ishi kama uko kwako, maana una Mungu ambaye anaweza. Una Mungu ambaye ukimlilia anajua tatizo lako, maana mna uhusiano wa karibu, maana wewe ni mwana kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakuwa na mamlaka dhidi ya nguvu za giza, dhidi ya ule ufalme mwingine. Maana katika ulimwengu falme ziko ngapi? Ziko mbili, na zote zinapigana. Lakini shetani yuko mbioni kuwa na wafuasi. Shetani yuko mbioni kuona amekengeusha kanisa na Wakristo. Na yeye halali, sisi tunalala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, ni ombi langu mchana wa leo tujue tunapomjua Mungu tutajengwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Paulo analiambia kanisa la Waefeso, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mambo haya utakayoyafanya, jambo hili ambalo unaendelea nalo, atakaye kuwezesha ni Mungu mwenyewe. Atakaye kutia nguvu ni Mungu mwenyewe. Wapendwa, tusiishi maisha haya ambayo tunachukua uhusiano wetu na Mungu kidogo tu, lakini nusu tu kwa ule upande mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tukachukue mambo haya kwa uzito, maana Mungu wetu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yale tunayoishi, tuhakikishe hekalu hili ni la Bwana. Maana kule juu tuliona katika kitabu cha Yohana 14:23, Yesu atakuja pamoja na Mungu afanye makao ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili ni hekalu la Bwana, na tukilichafua uwepo wake hautakuwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi 51, anasema, tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Mungu anapendezwa na hekima iliyo wapi? Iliyo moyoni. Kwa hivyo kama umeamua kubadilika, itoke ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, mimi ni ombi langu kupitia neno la Mungu, tukajengwe tena, tukatoke katika maisha haya ya uvuguvugu, tukatoke katika maisha haya ya kutomtumainia Mungu, nasi tutaongezeka katika maisha yetu. Nisomee mstari wa 24 na 5. Faida ya tatu, tutaongezeka katika maisha yetu. Tutaona baraka zisizo za kawaida ni kwa ajili ya maisha yetu.
Nawe hazina zako ziweke mchangani.
Acha 24, ruka, soma 25.
Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anasema tunapomjua Mungu atakuwa hazina kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hazina ya thamani. Hebu soma tena.
Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Tunahitajika kubadilika, ndipo Mungu akaongezeke ndani ya maisha yetu, akawe hazina kuu, baraka zinazohitajika katika maisha yetu Akaachilie.
Amen. Amen.
Na hili litafanyika kwa yule Mkristo mwaminifu ambaye ameamua kumjua Mungu, a true believer. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili litafanyika kwa yule Mkristo ambaye ameamua kwa moyo wake kubadilika. Na ndipo Paulo anasema katika kitabu cha Warumi 8:16, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto wa Mungu basi tuwarithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteseka pamoja naye ili tupate kutuzwa pamoja naye. Sisi tuwarithi wa Bwana pamoja na nani? Na Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mateso yakija tutateseka pamoja naye, lakini la kukuahidi, tunapoteseka pamoja na Kristo tuna ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Tuna ushindi katika kila jambo. Kwa hivyo wapendwa, ikiwa tuna ushindi, tutaishi katika maisha ya amani ya kukamilika, furaha ya kukamilika. Maana maandiko yanasema yeye ndiye mfalme wa amani, ataleta furaha ya kujazwa katika maisha yetu. Tutakuwa na nguvu na uweza, maana Roho wa Bwana ameachilia nguvu, tukawe mashahidi katika ulimwengu huu kwa kushuhudia uweza na ukuu wake, na neema yake itatutosha katika udhaifu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika udhaifu wetu neema ya Bwana itatutosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, jambo la mwisho ndipo ni mawili alafu tufunge. Jambo la mwisho nisomee 26.
Kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wako kumwelekea Mungu. Amen.
Nisomee tena.
Kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wako kumwelekea Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaomtumainia Mungu kuna furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na furaha hii inapoonekana katika maisha yetu, ni kwa nini tuna furaha? Ni kwa sababu Mungu wetu ametutenga na vitu vya ulimwengu huu, ametutenga na mateso ya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumepata amani ya kudumu katika maisha yetu. Tumepata kutosheka katika huyu Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo furaha inatokezea katika maisha yetu. Ndipo maandiko yanasema tu Mungu huyu habadiliki. Ni yule jana, leo na hata nini? Na hata milele. Aliponya wana wa Israeli. Aliwapa chakula wakiwa jangwani, walikunywa maji, na hata leo anaweza kukutana na hitaji lako. Bwana Yesu asifiwe. Juzi Jumapili tukasema amekwisha weka agano la kuponya maisha yako, afya yako. Maana aliwaambia wana wa Israeli, sitatia tena magonjwa ya Misri katika maisha yenu. Hiyo ni ahadi kuu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuamke, tumjue Mungu, maana kumjua Mungu kuna faida. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tunapomjua Mungu, furaha yetu itazidi katika maisha yetu. Vipawa vinavyohitajika ni kwa ajili ya maombi kupitia Roho wa Bwana vitapewa, vitapeanwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama vimefifia vitatiwa nguvu upya. Bwana Yesu asifiwe. Katika ibada yetu, katika nyumba zetu na katika mambo yote, Tutaona uvivio mpya katika maisha yetu tutakapomjua Bwana, tutakapomjua Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo ninataka uwe na kiu ya kuanza kutamani kumjua Mungu. Maana kumjua Mungu kuna faida. Kumjua Mungu kuna faida katika maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hatari kubwa katika kanisa kuishi katika hali ya kutomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niulize hivi. Acha nitumie Bokole. Bokole, mwajiri wako unamuelewa vizuri? Basi hivyo ndivyo inatakana tumjue Mungu. Maana wewe unajua unalipwa nini, unajua ukitumwa kazi unaenda wapi, unajua haki zako kama mwajiriwa pale, ukionewa unajua. Si ni kweli? Lakini Wakristo wengi hatumjui Mungu. Na ndipo unaona haki zetu hatuzifanye nini? Hatuzijui. Wewe una haki ya kutembea katika afya, lakini unatembea katika magonjwa. Una haki ya kutembea katika utajiri na manufaa mengi, lakini hautembei katika hali hii kwa sababu haujui haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Na haki yako inapatikana kwa neno la Mungu, na ndilo haulijui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijua neno la Mungu utajua haki yako na utamuitisha Mungu, na Mungu ni mwaminifu kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tumesema Bokole anajua haki zake. Ukibofwa kidogo una haki ya kulalamika. Hata kuwaandikia barua na kuchukua wakili unachukua. Si inawezekana? Na watasikia wakicheza cheza kotini kule. Mbona huyu mzee mnamuonea? Lakini sisi Wakristo, neema hii ambayo Petro anaizungumzia tumeiweka chini kwa sababu ya kutomjua nani? Kutomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni mapenzi yangu tukageuke na kumjua Mungu, maana Mungu ni vyote, vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wetu, nitarudi pale, tumekirimiwa vitu vyote vipasavyo kuwa katika maisha yetu. Kuna kitu kimebakishwa pale? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Jambo la mwisho 27. Na tutafungia hapo.
Utamwomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako.
Bwana Yesu asifiwe. Utamuomba naye atafanya nini?
Atakusikia.
Hii ni faida moja. Wakristo wengi, kama kuna kitu kimetusumbua katika safari hii ya wokovu ni kungojea katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu tumesema hapa yabadilike. Si ni kweli? Tuwe Wakristo ambao wana mwelekeo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika maombi yetu tutapata jibu. Hata Wakristo wachanga watakuwa na ushuhuda. Wale ambao hawajakuwa kiroho wakibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na kuanza kumtafuta Mungu. Maana neno lake tunapolijua linatuleta karibu na huyu Mungu na maombi yetu yanajibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusoma vifungu viwili ambavyo vinatilia uzito maneno haya. Katika kitabu cha Yohana, barua ya kwanza ya Yohana 3:22, alafu nisomee 5:14, 15.
Na 3 Mstari wa 22.
22.
Na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Mstari wa 14.
15.
Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba, na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tukamilishe na maandiko haya, maana tumesema faida moja, Mungu huwa anajibu maombi yetu tunapomjua Maana tunaomba mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo maandiko yanasema lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa tumezishika amri zake na kutenda yampendezayo machoni pake. Yaani tumebadilika katika mienendo yetu ni kwa sababu tumemjua Mungu, tumejua neno lake, tumelitii, tunatenda kama neno lake linavyosema, na zaidi ya yote lolote tuombalo, make hayo maandiko ya kwanza, lolote tuombalo twalipokea kwake. Lakini Wakristo wengi ama kanisa tumeomba mambo mengi, hatuoni yakitendeka katika maisha yetu, hatuoni tukipokea majibu ya maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumjue Bwana, tukue karibu naye, ndipo neema hii na amani izidi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na huu mstari wa 14 inasema huu ndio ujasiri tulio nao kwake, kwa kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Tunapomjua Mungu hatuta complain, hatutalalamika, mbona imekuwa hivi, mbona pastor ameniombea haijakuwa, mbona. Hatutalalamika. Bwana Yesu asifiwe. Hatutafanya nini? Maana tunao ujasiri tulio nao kwake, kwa kuwa tukiomba jambo lolote sawasawa na mapenzi yake. Ikiwa tunamjua Mungu, tutaomba kulingana na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na maombi yoyote yasiyolingana na mapenzi ya Mungu hayana jibu. Bwana Yesu asifiwe. Hayana nini? Hayana jibu. Ninajua hiko maombi ya kinyume inayofanyika, lakini maombi ya kinyume hayajibiwi na ufalme huu tunaozungumzia. Ufalme wake huko hapa mbingu ya pili, inageuziwa hapo. Na ndio ushasikia ukisema mimi nikimuombea mtu anaenda, nikimuombea aharibikiwe anaharibikiwa. Hayo si maombi ya Mwenyezi Mungu. Yalikuwako, lakini kwa sasa wakati wa neema hayapo. Huna nafasi wewe ya kuhukumu mtu, huna nafasi ya kuinterfere na maisha ya mtu, hauna. Na neema hiyo imekwisha fanya nini? Imekwisha fungwa. Inajua watu wanaya practice, lakini unafanya kazi ya bure. Unafanya kazi ya nini? Ya bure. Mtu aliyefunikwa na damu ya Yesu hakuna kinachoweza mgusa. Hakuna. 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 Ninarejelea tena, hakuna. Hakuna. Tachanganya ho ho ho, I know how to pray. Lakini hunaomba mapenzi yasiyo ya nani? Yasiyo ya Mungu. Yasiyo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Baba yetu anatupenda, lakini tuna nafasi ya kumjua kama watoto. Bwana Yesu asifiwe. Hata baba wa hapa ulimwenguni unamuelewa, unamjua. Ukitaka kitu kwake unajua saa ya kumtegea, saa ile ana furaha. Watoto wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama watoto wanaelewa, mbona mimi mtu mzima, mimi na wewe hatumjui huyu baba wakati wa kumuomba? Na tumuombe katika neno lake ama mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatuna ufahamu, ni kwa sababu ya kukosa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tukijua kwamba atusikia, tuombacho chochote twajua kwamba tunazo zile haja tulizoziomba, hata kabla hajajibu. You have in faith kuwa kile ulichoomba amekwisha achilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alipokuwa katika mfungo ya siku 21, siku ya kwanza jibu limekwisha fanya nini? Achiliwa. Lakini likakawia. Mungu wetu anajua. Mungu wetu anatupenda. Mungu wetu anaelewa hali zetu. Lakini sisi ndio Hatujachukua nafasi ya kumjua, hatujachukua nafasi ya kumtafuta, hatujachukua nafasi ya kukaa vizuri kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tukaonekane kama wana ama watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neema hii ikazidi kwa wale ambao wanahitaji kumjua Mungu. Neema hii ikaongezeke kwa wale ambao wameamua kubadilika katika maisha yao na kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uweza wake wa kiungu ukawe juu ya maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana ametukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Mimi nitayarejelea maneno haya na kuyarejelea na kuyarejelea, ni kwa sababu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekirimiwa vitu vyote vinavyoleta uzima na utauwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nguvu hizi ambazo tumesema hazifananishwi na nguvu zingine, uweza ambao haufananishwi na uweza mwingine, nguvu ambazo hazijawahi kushindwa katika ulimwengu toka uumbwe. Nguvu za Mungu hazijawahi kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Alipomtuma Musa kwa wana wa Israeli, Musa alikaa kule miezi 10, lakini aliona ushindi katika nchi ya Misri alipowaendea Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa amepewa fimbo ambao ni mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akavumilia, akamsikiza Mungu na alipata ushindi katika jambo lile. Walipoanza safari ya jangwani, waliona mateso mengi, waliona njaa na kiu, lakini Mungu aliwalisha, walikunywa, walivaa, walikuwa na ulinzi. Utukufu wake ulikuwa juu yao mchana na usiku. Hawakuona lolote lile ambalo lingevunja safari hii. Lakini walipokosa kutii na kusikia, Musa tu alikuwa anasimama na kunena na Mungu tu ni kwa ajili ya maisha yao. Ndipo akamwambia, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo lako. Anawaombea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neema hii Yesu amekwisha iachilia juu ya maisha yako. Lile ambalo unaliona haliwezekani katika maisha yako, you need to change your lifestyle. Approach yako kwa Mungu ukaibadilisha, ikampendeze Mungu. Na maandiko yanasema katika kitabu cha Warumi 8:28, Mungu hufanya kazi na wanaompendeza. Lakini kama upendezi, na kupendeza ni kuwa unafaa mbele zake ama unastahili mbele zake kwa mienendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukamjue Mungu, na kumjua Mungu kuna faida. Mungu awabariki tunapoendelea na siku zetu. Kesho ni siku pia kwa wale ambao mnatembea katika hali hii ya kupungua mbele ya Bwana, na Mungu azidi kuwasaidia. Na nafikiri tukimaliza tutakuwa na faida. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na faida. Na kuna jambo ndugu amelinena mahali hapa. Naweza kuwa kwa saumu, naweza kuwa kwa kujinyima, lakini usione faida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri nilinena na waombezi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa uhusiano wako na Mungu una shida, hautaona faida. Hautaona faida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tubadilike tu. Tubadilike tu. Ni ombi langu kwa unyenyekevu mwingi kwa ndugu, mama, vijana na wazee. Ndipo neema hii na kibali hiki Ikawe juu ya maisha yako mchana na usiku. Utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu kanene mema juu ya maisha yako. Mungu awabariki. Tuchukue nafasi hii, tuchukue nafasi hii tukamlilie Mungu ni kwa ajili ya maisha yetu kwa neno hili. Na haimaanishi kama ulikuwa unakaa hali ambayo si nzuri. Mwambie tu Mungu, neno hili limenibadilisha. Imagine utakapokuja hapa, mwambie limenibadilisha. Na saa hii utaona Mungu akinena na wewe, utaona Mungu akikuhudumia. Saa hii Mungu ni mwaminifu tu kwa neno lake. Mwambie tu mimi nimeamua kubadilika. Nimejua nimeishi maisha ya kutokutambua na kutokujua, nimebadilika. Tu mwambie tu mimi nimebadilika. Tusonge mbele, tumwamini Mungu pamoja.
Hallelujah.
Tusonge pamoja mbele, hata kama
Amen.
utakaa tu nyuma, pengine hutaki kuguswa, ninaelewa, we kaa kando tu, usikae mbali. Mimi sikufikii tena, ujue nagusa watu tu na kuelekezwa, hata usiwe na wasiwasi. Ninaona wengi wale wageni mnahofia. Kaa tu karibu, kuna shida, sikuandami mimi.
Hallelujah.
Tujiandae wapendwa. Wamama wenye watoto kaa hapo karibu karibu na kiti, kama inakusumbua vuta hapo tu. Wale wenye watoto kaa karibu kwa kiti kama mtoto anakusumbua.
Fungua neema yako, familia Bwana ikujue.
Oh, thank you Jesus. Asante Yesu sababu ya uweza wako na mamlaka yako.
Fungua neema yako, marafiki wote wakujue.
Oh, chukua nafasi ya kwanza ni kwa ajili ya maisha ya watu hawa ambao Baba wameamua kubadilika katika maisha yao. Oh Baba, neema yako ikaonekane juu ya maisha yao.
Fungua neema yako, mataifa yote yakujue. Fungua neema yako, waumini wote wakujue. Fungua neema yako, familia yangu ikujue. Oh, fungua neema yako, mataifa yote oh, fungua
Inua mikono yako tu, mwabudu Bwana. Mwambie neema imekwisha funguliwa, neema iko tayari. Ni wewe tu kakiri na kinywa chako.
neema yako,
Mwambie Bwana, ninahitaji kubadilika. Nimeamua mchana wa leo nikakuone katika maisha yangu.
familia yangu oh, fungua
Oh, nisaidie. Oh, fungua maisha yangu.
neema yako,
Damu ya mwanao Yesu Kristo inayonena mema juu ya maisha yetu.
mataifa yote yakujue.
Oh, ikanioshe, ikanisafishe.
Baba, fungua neema yako,
Neema iko tele, ni kwa ajili ya udhaifu wetu.
familia yangu ikujue. Yesu, fungua
Fungua moyo wako mbele ya Mwenyezi Mungu. Katamani kumjua, kuwa na hari na kiu ya kujua uweza wake na ukuu wake kupitia kwa neno lake.
mataifa yote yakujue. Fungua neema yako,
Neema imekwisha funguliwa. Mwambie tu niko mahali hapa, ninakuhitaji, ni kwa ajili ya maisha yangu.
mataifa yote yakujue. Yesu, fungua,
In the name of Jesus.
fungua,
Neema iko tayari, neema iko tayari.
fungua, Yesu, fungua
Mwambie tu aguse maisha yako, akusaidie, maana wewe ni Mungu juu ya maisha yetu.
neema yako,
Oh, tembelea maisha yao, waguse, onekana juu ya maisha yao.
familia Bwana ikujue.
Walio na mahitaji Baba watembelee, wanaohitaji ukombozi Baba gusa maisha yao, wanaohitaji uponyaji Baba watembelee.
Neema neema yako,
Oh Baba Laiza, Yesha Moja Maiza Levo Lekena Laiza, walio na
neema, neema
Nyenyekea chini ya miguu yako Baba, tunashuka ndipo ukainuliwe juu ya maisha yetu. Asante ni kwa sababu ya neema hii na amani hii ikaanze kuzidi ndani ya maisha yetu kama neno lako linavyosema.
Neema yako, familia zetu zikujue.
Oh Baba, inuliwa juu ya maisha yetu.
Fungua neema yako, waimbaji Bwana tukujue, fungua.
Neema yako, familia yangu ikujue.
Yesu, fungua neema yako,
Mataifa yote yakujue.
oh, fungua
Neema yako, familia yangu ikujue.
Yesu, haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako,
Ponya maisha ya mama huyu, ponya maisha ya ndugu huyu katika jina la Yesu. Pokea neema hii kwa ajili ya utakaso in the name of Jesus. Asante, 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 asante.
na neema yako.
Pokea neema hii ya utakaso kuanzia leo in the name of Jesus.
Basi ikiwa ipo ahadi
Wewe ni Mungu unayeponya. Oh, tembelee katika jina la Yesu.
ya kuingia mahali pako, sitaki kukosa
Takasa maisha yake, takasa maisha yake, takasa maisha yake katika jina la Yesu. Oh, shamaiza kirifina lakatala baiza in the name of Jesus.
na niwapendao.
Achilia neema, oh Baba, ya mafanikio. Oh, fungua mlango Baba, mfalme wa ajabu in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Haya ni maombi yangu kwako,
Neema hii ikaonekane juu ya mwanaume huyu kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo.
wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako,
Neema hii ikaonekane juu ya maisha yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
na neema
Neema hii ikaonekane juu ya maisha ya mama huyu kuanzia leo. Oh, ni kwa ajili ya familia yake, ni kwa ajili ya kazi ulioweka ndani ya maisha yake.
Basi ikiwa ipo ahadi
In the name of Jesus.
ya kuingia rahani pako, sitaki kukosa
Asante, asante. Neema hii ikaonekane juu ya maisha ya mama huyu kuanzia leo, kuanzia leo. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus.
na niwapendao.
Neema hii ikaonekane juu ya maisha.
Fungua neema yako,
Oh, shamaiza kirefena lakatala baiza in the name of Jesus. Kuanzia leo onekana juu ya maisha ya mama huyu.
familia yangu ikujue.
Oh Baba, anakuhitaji, ni kwa ajili ya utakaso.
Fungua neema yako, mataifa yote yakujue.
Onekana juu ya maisha yake, kilio chake kifike mwisho. Neema hii ikaonekane juu ya maisha ya mama huyu kuanzia leo, kuanzia leo.
Fungua neema yako, familia yangu ikujue.
Gusa maisha yake, gusa maisha yake, onekana juu ya maisha ya mwanamke huyu. Oh, thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Fungua neema yako, mataifa yote yakujue.
Asante, asante. Neema ya utakaso, neema ya uponyaji kuanzia leo ionekane ndani ya maisha. Oh, thank you. Uzao wa mama huyu ambao unateseka kwa maisha ya nguvu za giza na mapepo.
Fungua neema yako,
Oh, Jesus, maiza kilifina laiza.
familia yangu ikujue.
Ponya maisha ya mwanamke huyu